Tunaona huu mwaka tumeuanza yuko na Abby Chams. Hatujasikia chochote kutoka kwako.
Yeah. Mimi ambacho naweza nikamshauri Harmonize kuhusiana na mambo ya mahusiano, ni kweli tumekuwa tunaona kwa namna moja au nyingine, hatujawahi kushuhudia akifanya nao mapenzi, lakini tumekuwa tunaona akiwa na hang nao out. Cha kwanza, kama anafanya nao mapenzi, Harmonize anapaswa kutumia mpira, kwa sababu mwisho wa siku kinachokuja kutokea tutampoteza msanii ambao ni msanii mzuri sana. Kama anafanya nao mapenzi, awe anatumia mpira au awe anawapima kabla hajaingia nao kwenye mahusiano, kwa sababu ukiwa na mahusiano na huyu ukawa na huyu ukawa na huyu ukawa na huyu, mwisho wa siku dunia ina magonjwa. Tena Harmonize ni mwanamuziki mzuri, hatuwezi kukubali kama anafanya nao mapenzi kwa mserereko. Sasa hiyo tunaweza tukajikuta siku moja tunamkuta ile mbavu imeondoka, amekuwa mtu wa kawaida. So cha kwanza namshauri, lakini kama hafanyi nao chochote aendelee kutengeneza nao kiki.
Ambakia na Chaga.
Lakini kama anafanya nao mapenzi kweli, awe anatumia mpira au awe anawapima. Simple.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba unawatilia mashaka Baba Levo wanawake wa Harmonize
Unazungumzaje kapo yako?
Wewe sasa ndio unawatilia mashaka, lakini mimi nachomshauri, namshauri mdogo wangu kwamba awe anatumia kinga. Simple. Simple and clear. Yeah.
By the way,
Tufunge kauli mbiu yetu, kauli mbiu yetu ambayo tuna
Yeah.
kuweza kusogea, kwa sababu hata iliyopita episode ambayo walikuwa wanafanya pale Coco Beach walisema kwamba Diamond atafika na Zuchu, lakini hawakufika. Labda kauli yako ni ipi? Labda leo kuna chochote unaweza labda umwambie bwana Diamond Platnumz?
Kazi ya kumvuta Diamond kuja kwenye show ya Marioo sio kazi yangu mimi. Diamond ana management yake, ana mfumo wake anaofanya kazi na ana mahusiano yake yeye na Marioo. Kwa hiyo mimi na Marioo tuna mahusiano mazuri. Sijui kama Marioo na Diamond wana mahusiano mazuri ambayo yanaweza akamfanya akafika hapa, lakini mimi nachokiamini tangu nimekaa na Diamond mpaka leo hakuna siku ameniambia ana ugomvi wowote na Marioo. Leo tunapoongea mimi na wewe, Zuchu yuko Moshi, Diamond Platnumz ameenda Ulaya. Sasa hawezi kuahirisha show, ameenda kwenye show Ulaya au kwenye kazi Ulaya kwa sababu Marioo ana show hapa warehouse.
Kwa hiyo ina maana Marioo hastahili kwa Diamond.
Astari kwenye nini? Yaani Diamond aache show Ulaya amelipwa zaidi ya milioni 400 kwa sababu Marioo ana show warehouse. Marioo anaweza kuacha hiyo? Hawezi, sio hivyo? So siku Diamond akiwa free atakuja, kwa sababu sijawahi kusikia anamsema kwamba Marioo na yeye wana matatizo yoyote, sijawahi kusikia. So that enough.
Baba Levo, wewe ni mtu ambaye mara nyingi umekuwa ukiwanyoosha baadhi ya wasanii ambao wanaonekana kidogo kupinda.
Yeah. Yeah.
Tuzungumzie swala la mahusiano kwa ndugu yetu Harmonize. Ameonekana.
Sana. Of course hapa leo tumekutanisha na Marioo, lakini kuna story ambayo kule Dodoma kusema kwamba Marioo kamwimbia Diamond, so far wewe ni mtu wa karibu wa Diamond.
Yeah.
Ipi umeliona?
Yeah. Mimi nadhani waandishi wa habari muache kutabiri, muache kutafsiri, muache kufumbua mafumbo ambayo mtu hajasema. Ni sehemu gani Marioo amesema amemwimbia Diamond, kamtaja Diamond? Wewe unasikia neno unalibadilisha, wewe mwandishi wa habari unabadilisha kama hii ni Diamond. Kwa nini? Hiyo ndo shida. Na sasa hivi tunaanzisha umoja wa online TV. Tutakuwa tunadhibiti waandishi wa habari ambao wanafumbua mafumbo ambayo mtu kasema Mwambino, huyo anasema ni Diamond. Nani kakwambia Mwambino ni Diamond?
Mwambie ni nani?
Sasa umeona, sasa wewe mwenyewe umjui, lakini wewe ukienda kuposti unaweka picha ya Diamond.
Lakini anajulikana, lakini Mwambino anajulikana ni Diamond.
Nani amekwambia?
Eh?
Niambie ni nani ambaye tangu siku gani ambao mtu amesema Mwambino ni Diamond?
Hata mtoto mdogo ukimtaja Mwambino anajua Diamond.
Wewe sasa wewe niambie wewe umejuaje?
So mimi
Wewe si ndio unasema anajulikana? Aliyesema amaki hapa huyo mtoto mdogo unamsema hapa hayupo. Wewe niambie tangu lini Mwambino ni Diamond? Nani amekwambia?
Mwambino ni nani?
Na unaniuliza mimi? Kwa wote mimi na wewe hatujui.
Nakuuliza wewe.
Kwa nini wewe unaenda kuweka picha ya Diamond? Kwa hacha kutafsiri.
Lakini
Tafsiri yake nyie ndio mnafanya. Online TV zinaonekana kama ni watu wahuni wakipata kompyuta, laptop na kila kitu anafungua online, anashika mic, anakuja kuhoji watu.
story hizo zipo.
Tafasiri halisi ya Baba Levo na online TV na media industry na hiki ambacho mama hatudai, yani hatumdai, ikoje?
Yeah. Yes. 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 Mimi niseme ukweli kwa kiuhalisia. Kwanza kabisa kwa upande wangu mimi nimeona mambo mengi yamefanyika kwenye upande wa sanaa. Na ni uhuru ambao tulikuwa tunautafuta ulikuwa ni uhuru wa kupata pesa. Tulikuwa tunatafuta hela. Sasa kwa namna moja au nyingine tumepata fursa ya kupata pesa na tumepata pesa kupitia mama.
Kwa ametupa fursa kupitia mfuko wa sanaa. Tumekopesheka wasanii. Wasanii tulikuwa tunaonekana hatuwezi kukopesheka. Sasa hivi tunakopesheka. Sasa kwa hilo mimi nasema mama hana deni.
Samahani.
Yeah.
Ninaiomba taswira ya online TV kwa Baba Levo tofauti na online TV zingine kupitia Seven Media.
Mimi nachoamini online TV ni sehemu ambapo panaweza pakafanya mabadiliko makubwa sana kwenye vitu vingi kwenye maendeleo ya nchi yetu. So wapo baadhi ya vijana ambao wamepata nafasi kwenye online TV, lakini vitu wanavyovifanya ni vitu ambavyo kiuhalisia haviendani na havikubaliki.